بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, tumeona ya kwamba miongoni mwa dawa, miongoni mwa njia ambazo zitaweza kutubakisha sisi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia dua ambazo kwamba nilizozitaja hapa. Utakapodumu na msimamo huu, basi utaweza kusimama kwenye ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad arshadana al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na hakika ametuongoza sisi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila ma ya'simuna min adawati shaitani, katika yale ambayo yatatuhifadhi sisi na kutulinda sisi kutokamana na uadui wa shaitani. Wa min ahami dhalik, na miongoni mwa mambo muhimu kutokamana na hayo ya kutuhifadhi na kutulinda kutokamana na shaitani, awalan, jambo la kwanza, atasmiyatu, ni ile bismillah, ni kupiga bismillah. Watu wengi wanadharau jambo kama hili bismillah. Hii bismillah, naam, hii bismillah ambayo wewe unaidharau mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni silaha kubwa sana. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiitumia silaha hii ambayo leo sisi tunaidharau. Leo watu wanaitumia katika alama ya mshangao. Ndiyo kikubwa ambacho nimekiona huku. Mtu anapoona jambo la kumshangaza, bismillah, ndo ameitumia hivyo, lakini hajui bismillah hii ina thamani gani na uzito gani mbele ya Allah jalla fi'ula. Fatasmiyatu hisnu min ash-shaytani lilinsani, hii bismillah ni ulinzi wa mwanadamu kutokamana na huyu sheitani. Fi taamihi, katika chakula chake, wa sharabihi, na katika kinywaji chake, wa fi jimaihi, na wakati anamuingilia mkewe kwa ajili ya tendo la ndoa, wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo, mimma warada, miongoni mwa yale mambo yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, tuiangalie maajabu yake. Bismillah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ar-rajulu baitahu, pindi anapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allaha inda dukhulihi, akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia kwake kwenye ile nyumba yake, wa inda taamihi, na wakati wa kula kwake chakula akamtaja Allah, bimaana akasema bismillah. Qala shaitan, shaitani huwa anasema la mabita lakum, leo wanangu, leo ndugu zangu, hakuna sehemu ya kulala kwenu. Yani maana yake shaitani anawaambia wafuasi wake ya kwamba leo hatuna uwezo na nguvu wa kuingia katika nyumba hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwenye nyumba tu, kabla ya kuingia alisema bismillah. Lakini leo bismillah tunaidharau. Wala ashaa, na vile vile shaitani anasema wala hakuna chakula cha usiku leo. Yani yule ambaye atakuwa anasema bismillah wakati anataka kula chakula, sheitani moja kwa moja anawaambia wanawe na ndugu zake ya kwamba leo hakuna chakula.
Sasa leo maal asafi shadid, unaweza kumuona Muislamu amekaa na mlima wa chakula anapiga, akitoka hapo baada ya dakika mbili akwambia ana njaa. Kwa sababu gani? Kile chakula alichokula kwanza hakusema bismillah. Kama hakusema bismillah, maana yake wale shayatin wamemzunguka pale siku ile, wakapata nini? Wakapata chakula cha usiku. Kwa hiyo bismillah ina maana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha dakhala falam yadhkurillah, lakini Muislamu huyu atakapoingia kwenye nyumba yake na asimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana asiseme bismillah inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, qala shaitan, shaitan wakati huo anasema kuwaambia jamaa zake, adraktumul mabita, leo mumepata sehemu ya kulala, wala asha, na chakula pia mmepata cha usiku. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2018. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie kwa mara nyingine, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu nyinyi wanadamu, idha arada an yatiya ahlahu, pindi anapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wake, faqala, akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, janibna shaitana, tuwekee mbali huyu shaitani, wajanibi shaitana, na umuweke mbali huyu shaitani, ma razaktana, kwa kile ambacho utaturuzuku kwenye tendo la ndoa hili. Ni nani huyo? Ni mtoto ambaye anayetarajiwa pale. Fa innahu, hakika ya Muislamu huyo atakaye sema maneno hayo, in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik, watakapokadiriwa na Allah mtoto katika tendo la ndoa hilo atakalolifanya, ambalo wameisoma dua hii, lam yadurruhu shaytanun abada, shaitani hana uwezo wa kumdhuru yule mtoto milele. Bismillah. Haya, tujiulize mimi na wewe, wakati tunataka kuwaingilia wake zetu tunaikumbuka bismillah au tayari mcharuko umeingia kwenye kichwa? Ndio maana yake huko siingii sana. Lakini wapenzi katika imani, hii dua ni muhimu sana. Unaposema bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, wallahi ni dua muhimu sana, kwa sababu yule mtoto ndiye taifa la kesho, yule mtoto ndiyo msaada wako wa kesho. Utakapoomba ulinzi kwa Allah amuepushe na shaitani, mtoto yule atakuja kuwa ni tunda jema, mtoto yule atakuja kuwa ni msaada mkubwa kwako katika dunia na kesho akhera. Lakini leo unapoiacha hii dua, ndio maana leo tunazaa watoto ambao ni machokoraa. Watoto hao ndio wa kwanza wezi wa viatu misikitini. Watoto hao ndio majambazi kwenye mitaa yetu. Na ukiangalia yusamma Aliyun, yusamma Hussein, wa yusamma, inakuwa hivyo. Ni kwa sababu gani? Yule baba wakati anataka kukutana na mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa hakumbuki chochote, shekh. Yeye anavamia tu kama mfano wa jogoo, habari imeisha. Kisha alafu utakuja zaa mtoto mwema kweli? Utakuja kuzaa kibaka, kwa sababu umekwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi sahihi, kaangalie kwenye Sahihi Muslim utaipata kwa nambari 4870. Thaniyan, jambo la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tunapolifanya anatuweka mbali na sheitani, qiraatu ayatil kursi. Tuwe na kawaida ya kuisoma ayatul kursi. Wengi tunaifahamu ayatul kursi, lakini tunajua kazi ya ayatul kursi? Mtu anasoma tu basi, akishasoma anaona kadintaha, kila kitu kimekwisha basi. Lakini ayatul kursi ina faida kubwa wakati unapoisoma. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bihifdhi zakati Ramadan, aliniwakilisha mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuchunga zaka za mwezi wa Ramadhani. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa jukumu Abu Huraira la kuweza kulinda zile zaka za mwezi wa Ramadhani. Hii ni dalili ya kwamba wale matajiri wanaotakiwa kutoa zaka wanazikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume ndo anawapa wale walengwa. Kwa hiyo Abu Huraira akawekwa mlinzi aweze kuzilinda zile zakat za Ramadhani. Faatani ati, Abu Huraira anasema akanijia aliyenijia, fajaala yahthu min at-ta'am, ikawa anahitaji kuchukua kile chakula, bimaana anachukua kiasi kidogo kidogo kile chakula cha mwezi wa Ramadhani. Fa akhadtuhu, nikamshika yule mtu. Fakultu, nikasema la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anaona ni mtu wa kawaida, anaona labda ni sahaba, njaa imemchanganya, ameamua kuja usiku kwa ajili ya kuiba ile zaka ya mwezi wa Ramadhani. Sasa alipomshika Abu Huraira akamwambia, wewe nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqassa alhaditha, yule mtu aliposhikwa na Abu Huraira akaanza kumtolea mazungumzo fulani. Faqala, akamwambia Abu Huraira, idha awaita ila firashika, pindi utakapolala Abu Huraira katika godoro lako, faqraa ayatal kursi, ebu soma ayatul kursi. Huyo alioshikwa ambaye ni mwizi huyo anamwambia Abu Huraira, utakapolala katika godoro lako au kitanda chako, ebu soma ayatul kursi. Lam yazal ma'aka min Allahi hafidhun, hautoacha kuwa na kihifadhio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hautoacha kuwa na ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbiha, na wala shaitani hawezi kukusogelea mpaka unaingiliwa na asubuhi. Ayatul Kursi hiyo ambayo kwamba mimi na wewe tunaidharau, tunaikumbuka kuisoma wakati tunapotaka kulala? Hakuna, illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye aliyehurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio huenda akaikumbuka Ayatul Kursi. Lakini wengi wetu simu hizi za tuponza, maendeleo haya yanatuangusha. Mtu analala pale, anaweka kama ni bongo flavor yake, anaweka muhindi wake, anaweka pale sijui rege lake, tayari anaruka akiwa analala huku anaongolewa. Huo ulinzi wa Allah utaupata kweli? Wewe walala wasikiliza rege, hautoota wacheza rege, umekuwa mwanamuziki. Huu ndio mtihani mzito. Sasa huyu bwana aliyeshikwa anamwambia Abu Huraira, wakati unalala soma Ayatul Kursi, hautoacha kuwa na ulinzi wa Allah, yani utabaki kwenye ulinzi wa Allah, na wala sheitani hatoweza kukukaribia mpaka asubuhi inaingia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa akamwambia Abu Huraira, baada ya Abu Huraira kumuelezea story ile, swadaqaka, amekwambia ukweli huyo jamaa uliomshika, wa huwa kadhubu, lakini ye ni muongo. Huyo aliyekufundisha hayo maneno, hayo maneno ni ya kweli kabisa. Ukiyasoma wakati unataka kulala, wewe una ulinzi wa Allah na sheitani hawezi kukukaribia mpaka asubuhi. Lakini yeye mwenyewe aliyekwambia ni muongo. Dhaka sheitanu, huyo ulomshika alikuwa ni mzee Ibilisi, ni sheitani huyo ndiye ambaye alikuwa anaiba hizo zaka za mwezi wa Ramadhani. Tuelewana Kiswahili jamani? Hiyo ni Ayatul Kursi. Tuwe na kawaida ya kuisoma Ayatul Kursi swabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Ukiisoma wakati umelala au wakati ule unataka kulala, una ulinzi wa Allah mpaka asubuhi. Asubuhi nayo ukiisoma una ulinzi wa Allah mpaka saa ngapi? Mpaka jioni. Sheitani atakupatia wapi? Lakini ulinzi huu uko nao? Hauna. Ni mtu ameumwa na kidole tu, ameenda hospitali aponi. Daktari anamwambia bwana, mimi sioni hapa kama kuna maradhi ya kawaida. Sasa hebu angalia upande mwingine huko shekhe. Basi anakwenda kwa waganga wa kienyeji kule, anadanganywa pale, maana wajinga ndo waliwao, sio? Baada dhalika anapewa hirizi ile, ima ya mkononi ama ya shingoni ama ya kiunoni. Anaambiwa bwana, hii hirizi usiiache, ukiingia chooni, ukienda kazini, ukilala, huu ndio ulinzi wako. Ukisahau tu umeumia. Allah aliyekuhifadhi ndani ya tumbo la mama yako tangu haujakuwa wewe ni mwanadamu kwa ukamilifu, Ulikuwa ni tone la manii, ukawa tone la damu, ukawa pande la nyama, ukavishwa mifupa, ukatengenezwa ukawa kamili. Allah akakuhifadhi, akakulinda mpaka wakati ule unatoka ndani ya tumbo la mama yako. Ulijua unakula nini? Ulijua unakunywa nini? Lakini leo mama anaweza kukwambia da, anamwambia mumewe Sheikh, mwanao leo acheza kweli kweli leo, hebu shika hapa. Mtoto anarusha mateke, anakwambia hiyo ni ngumi hiyo. Hiyo ni tuelewana vizuri Sheikh. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhifadhi yule mtoto mpaka miezi 9. Lakini leo unamuona Allah hana uwezo wa kukuhifadhi, unatafuta ulinzi wa vitu vingine. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapohitaji msaada, yani hifadhi na ulinzi, taka msaada wa Allah Sheikh. Allah ndiye atakulinda. Kama hivi Sheikh, soma Ayatul Kursi, Allah atakulinda Sheikh. Wa idha sta'adhta fasta'idh billah, na unapohitaji kujilinda kutokamana na mambo mabaya, jilinde na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuepusha na vitu vibaya. Lakini ukiwa na imani potofu, basi Allah anakuelekeza kule kule tu. Ndio pale umepewa jibegi la irizi umevaa, kupona huponi. Ndio pale umepewa jibegi la irizi umevaa, kila siku maradhi yatoka haya kiingia haya. Kwa sababu gani? Allah anasema wacha nimpige kiboko ajue mimi nipo. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma awali imepokewa na Imamu An-Nasai, mujalladi wake nambari 6 ukurasa 238. Imamu Bukhari kayapokea maneno hayo, utayapata kwake kwa nambari 2311. Thalithan, tuangalie jambo la mwisho ambalo ni jambo la tatu, qira'atul ayataini al-akhirataini min surati al-Baqara, kusoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara, kuanzia pale amana rasulu mpaka mwisho wa suratul Baqara. Huu ni ulinzi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sisi wafuasi wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qara'aha, yule ambaye atasoma, man qara'aha au man qaraa hataini la ayataini, yule ambaye atasoma aya mbili hizi, min akhiri surati al-Baqara, mwisho wa suratul Baqara, fi lailatin, katika wakati wa usiku, kafatahu, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na kumtosheleza na hizo aya. Amana rasulu bima unzila ilayhi, mpaka mwisho. Ukizisoma Allah anakuhifadhi, anakupa ulinzi wakati wa usiku. Leo sisi hatuna habari kama hizo. Rawahu Muslim, utapata maneno haya kwake kwa nambari 1347. Nimalize jambo la mwisho, rabian, jambo la nne, qiraatu surati al-Baqara. Sasa hii ni kuisoma suratul Baqara kwa ukamilifu. Pale tumeona aya mbili za mwisho katika suratul Baqara pia ni ulinzi, lakini yule ambaye ataweza kuisoma suratul Baqara biakmaliha, kwa ukamilifu wake, basi pia ni ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la taj'alu buyutakum maqabira, musiyafanye majumba yenu makaburi. Haya majumba tunayoishi, Mtume anatuambia tusiyafanye ni makaburi. Inna shaitana, hakika ya shaitani, yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anaikimbia ile nyumba ambayo ndani yake inasomwa suratul Baqara. Shaitan anaikimbia nyumba ambayo ndani yake kunasomwa suratul Baqara. Haya, jiulize Sheikh, lini kama unakumbuka ulikaa ukasoma suratul Baqara? Hebu jiulize Sheikh, mtu anaradhiwa Sheikh akae masaa matatu masaa manne anaangalia movie au anasikiliza mziki au anazungumza pumba. Pumba maana yake ni maneno ambayo hayana faida hapa duniani na kesho akhera. Lakini kukaa kuisoma suratul Baqara, pengine yeye na watoto wake ambao ni ulinzi mkubwa huu, wala hakumbuki Sheikh. Ambapo lau kama wana kawaida ya kuisoma suratul Baqara, baba mwenye nyumba na familia yake, kidudu mtu ambaye ni sheitani hana uwezo wa kuingia. Wale ambao tunawaita wanga hawawezi kuingia.
Lakini leo wenye matatizo na shida ambao waliojaa kwa waganga ni watu gani? Ni Waislamu shekhe. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Allah ndio anasema hawamuamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wanaomwamini ni washirikina tu. Yaani utamkuta mtu anamwamini Allah lakini yeye ni mshirikina. Khamsu salawati, ana sijida kubwa kama kikombe cha kahawa hapa, lakini akipatwa na tatizo tu aingia kwa mganga pale. Siku hizi mambo yangu hayaendi vyema, haya nikalii vizuri, pale adanganywe tu. Naomba Alhamisi saa 7 uje na kuku mweupe, uje na kuku mwekundu, uje na kuku mweusi. Tuelewana vizuri shekhe? Uje na nazi iliyoanguka yenyewe shambani. Angalia yale mambo jinsi yalivyo, eh? Alafu uje na 50,000. Sasa wewe una akili shekhe? Ushampa kitoweo mganga, pesa ambayo utamletea pale atanunua mchele, atajitwanga tu, atakula. Maana wajinga si ndio waliwao. Baada dhalika pale, hebu angalia shekhe, lau kama yule mganga ana kheri na wewe, wakati wa kuwachinja wale kuku ashamalizia kazi yake, anawapeleka wapi? Kwa nini asikupe kuku wako? Kwa sababu yeye anachohitaji, anahitaji nini shekhe? Damu. Ile damu tu ndo anaihitaji pale, ya kuku mweupe, mweusi na mwekundu. Sasa mbona wale kuku alafu anabaki nao? Maana yake wajinga ndo waliwao, sio? Siku hiyo mzee anatengeneza pale nyama ya kuchoma, ya kuchemsha, ya kukaanga. Basi nenda mjinga wewe ndo uliwao, basi nenda. Na wewe ukitoka pale unavimba. Mganga hawezekani yule, hawezekani yeye Mungu. Wapenzi katika imani, yule ambaye anahitaji ulinzi, huu ndio ulinzi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anautufundisha. Kaangalia hadithi hii kwa Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1306. Wapenzi katika imani, nimekamilisha hotuba yangu, lakini wasia wangu ambao napenda kuwahusia ndugu zangu katika imani, tusije kujaribu kurudi kule tulikotoka. Sheikh, watu walikuwa ni majambazi, watu walikuwa ni wezi, watu walikuwa ni vibaka, watu walikuwa wanakula riba, watu walikuwa ni wazinifu, watu walikuwa hawasali, leo wanasali. Tusije tukajaribu kurudi tulikotoka, itakuwa hakuna faida yoyote ya huu mwezi wa Ramadhani kuupata kufunga. Faida yake itakuwa ni ipi? Kwa sababu Ramadhani ni madrasa, imekuja kwa ajili ya kunibadilisha mimi na wewe, yale maovu tuyaache. Lakini leo inapokuwa Ramadhani imeingia na imetoka, maovu bado tupo nayo, basi na maana haina faida kwako Ramadhani kama ile. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.